Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Alqiraatu Arrashida Juzuu ya pili. Leo tupo katika somo nambari 28. Al-aranibu, sungura. Al-aranib ni jamu ya arnab. Sema al-arnabu, al-arnabu sungura mmoja, kwa al-aranib sungura wengi. Mazungumzo haya yapo baina ya Zainab na Aisha. Zainab anasema ma ajmala hadha al-arnaba, uzuri ulioje wa sungura huyu. Ma ajmala hadha al-arnaba, uzuri ulioje wa sungura huyu. Hiyo ma taajub. Aisha anasema arahu, ninamuona yeye, yakrubu minki, anakusogelea wewe au anakuwa karibu na wewe. Ya Zainab, ewe Zainabu, kaannahu yaarifuki, kana kwamba huyo anakufahamu wewe. Wa inni a'lamu, na hakika mimi ninajua ninafahamu, anna al-arnaba, hakika ya sungura, la ya'manu ala nafsihi, apati amani juu ya nafsi yake, minan nas, kutokana na watu. Wa huwa, na yeye, shadidul jubni, ni mkali wa uoga, yani mwenye uoga mkubwa. Wa huwa, na yeye, shadidul jubni, ni mkali wa uoga au ni mkubwa wa uoga, yani anaogopa sana. Yudharu, hutishwa, yudharu, hutishwa, min aqalli harakatin, kutokana na mtikisiko mchache, yani akisikia tu harakati fulani hivi basi anakuwa anaogopa. Kwa huwa nayo sungura shadidul jubni, ni mwingi wa uoga. Yudharu, hutishwa, min aqalli harakatin, kutokana na haraka chache au kutokana na mtikisiko mchache. Zainab anasema naam, ndiyo, huwa yaarifuni, huyo ananifahamu. Wa kathiran, na mara nyingi, ma yaakulu, ya vile ambavyo anakula, albirsim, birsim, birsim ni aina katika mmea huo, walhashish, na majani, min yadi, katika mkono wangu. Wa idha waqafti sakitatan, na pindi utakaposimama hali ya wa idha waqafti sakitatan, na pindi utakaposimama hali ya kuwa umenyamaza, raaiti asharatin min alaranib, utaona makumi katika masungura. Takhruju, wanatoka, min alhujra, chumbani, almujawirati lana. Takhruju, wanatoka, min alhujrati, chumbani, almujawirati lana, kilicho jirani na sisi, yani hicho chumba, almujawirati lana, kilicho jirani na sisi. Aisha anasema linaskut idhan, linaskut idhan, tunyamaze hivyo basi, linaskut idhan, tunyamaze hivyo basi, hata nara, ili tuone, adadan kabiran, idadi kubwa, minha, katika hao sungura. Wal ahsan, na vizuri zaidi, an naqifa ala bu'di, tusimame mbali, li alla tudhara minna, ili wasitishike kutokana na sisi. Zainab anasema ha hiya dhi takhruju asraban, hawa hapa hawa wanatoka makundi. Ha hiya dhi takhruju asraban, hawa hapa hawa wanatoka makundi. Fakaannaha, kana kwamba hao, kanat walikuwa fakaannaha, kana kwamba hao, kanat walikuwa, tursilu al-arnab al-awwala, wanamtuma sungura wa kwanza, tari'atan laha, kuwa ndo mchomozaji katika hao sungura. Taria yani Kiswahili kifupi naita chambo, yani yule ambaye mnemtanguliza kimbele mbele yule, bwana tangulia ukacheki mazingira vipi, ndio nakusudia hivyo. Kwa fakaannaha, kana kwamba hao, kanat walikuwa, tursilu al-arnab al-awwal, wanamtuma sungura wa kwanza, tari'atan laha, kuwa ni mwenye kuchomoza katika hao. Aisha anasema safiqi, piga makofi, ya Zainab, ewe Zainab, litandhuriha, ili uwatazame, tajri, wanakimbia, ila hujratiha, katika chumba chao, madhuratan, hali ya kuwa ni wenye kutishwa, madhuratan, hali ya kuwa ni wenye kutishwa. Zainab anasema ma ajmala jaryaha, uzuri ulioje wa kukimbia kwao. Ma ajmala jaryaha, uzuri ulioje wa kukimbia kwao. Hiyo ma ya taajubu, na shangaa kitu fulani.
Hal taraina ya Aisha, je umeona au je unaona ewe Aisha, kaifa takfizu, vipi anachupa, kuchupa ule anavurukaruka vile kama chura sungura, bila shaka mnamfahamu namna anavyokimbia. Kwa hiyo kaifa takfizu, vipi anachupa, muttakiatan, aliyakuwa ni mwenye kuegemea, ala arjuliha alkhalfiyya, miguu yake ya nyuma, watathibu, na anachupa. Kwa hiyo neno takfiz na neno tathibu maana moja, kwa ushachukua misamiati miwili hapo. Kwa watathibu wa thabatin wasi'a, na anachupa michupo mipana. Aisha anasema naam, ndio. Wa a'lam, na ninafahamu au ninajua, anna rijlai al-arnaba, hakika ya miguu miwili ya sungura, arjulai, rijlai, nun hudhifa nunu lilidafa. Kwa hiyo anna rijlai al-arnaba, hakika ya miguu miwili ya sungura, alkhalfiyataini, ya nyuma, tawilatani, ni mirefu. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, walidhalika, na kwa sababu hiyo, liyumkinahu aljaryu, ili imuwezekanie yeye kukimbia, bisuratin qafza, kwa haraka ya kuchupa. Liyahruba, ili liyahruba min ibni awa, ili amkimbie ibn awa. Ibn awa ni aina katika wanyama ambao wanafanana na mbweha. Ibn awa ni aina ya nyama ambayo shakili yake kama mbwa au mbwa mwitu fulani hivi, ni aina katika mnyama anaitwa Ibn Awa. Wathalab, na mbweha, wa ibn Irs, na Ibn Irs. Ibn Irs kadhalika ni aina huyo huyo katika hawa wanyama ambao shakili yao wanafanana kama vile na mbwa mwitu, kama vile na mbweha, yani shakili zao zinafanana. Kwa mmoja anaitwa Ibn Awa, mwingine anaitwa Ibn Irs, wote yani katika jamii moja ya wanyama hao ambao wanafanana na mbweha. Wa ghairiha min alwuhush allati tasiduhu, wa ghairiha, na wengineo, min alwuhush allati, katika wanyama ambao tasiduhu, wanaomuinda yeye, kwa akiona na kuwa anakimbia. Na darsa nambari 29, hilatul ankabut, mbinu ya buibui. Hilatul ankabut, mbinu ya buibui. Akhadha rajulun asa, alichukua mtu mmoja fimbo, wa gharazaha, na akaichomeka, fi birkati ma'in, katika karo la maji. Birka ndio vingine tumika birika au karo. Kwa fi birkati ma'in, katika birika ya maji unaweza kusema hivyo, au katika karo la maji. Bilqurbi, kwa karibu, bilqurbi, kwa karibu, min hafatiha, na pembezoni mwake au na ukingo wake, yani karo ili hapa, yani pembezoni yake pale akawa amechomeka. Au birika, unaweza kusema karo au birika. Kwa min hifatiha, na pembezoni mwake, bilqurbi, kwa ukaribu, min hafatiha, na pembezoni mwake. Thumma akhadha ankabutan, kisha akamchukua buibui, wa wadaha, na akamuweka ala tarafi alaswa, juu ya ncha ya fimbo. Wa waqafa, na amesimama, yulahidh, anafuatilia, ma taati bihi alankabutu, kile ambacho atakachokileta buibui, min alhila, katika mbinu, lilkhuruj min tilka aljazira, ya kutoka katika kile kisiwa. Fanazalat, yakatelemka, min a'la alaswa, kutoka juu ya ile fimbo, bibitu, kwa upole taratibu, bibutuin, kwa upole utaratibu, hata wasalat ila alma, mpaka kafika katika maji. Faraati, akaona, anna tariqa masdudatun, hakika ya njia ni yenye kufungwa. Faja'alat taduru, akawa anazunguka, haula al-aswa, pembezoni mwa ile, haula al-aswa, pembezoni mwa ile fimbo. Amalan, kwa kutarajia, amalan, kwa kutarajia. Tulisoma kadhalika kwenye lugha ile alqiraatu rashida, katika somo lile an-namla, somo la kwanza, twala sa'i, twala sa'i bil amal, imekuja kitu kama hivyo katika ile shairi la yule an-namla, kwa kwamba maneno mengine yajirejea. Kwa hiyo amalan, kwa kutarajia, fi antajida manfadha, fi antajida manfadhan, katika kupata njia au mapito, fi antajida manfadhan, katika kupata mapito, sehemu ya kupitia. Walamma khaba sa'yuha, na pindi ilipoferi au na pindi ulipoferi mwenendo wake. Walamma khaba sa'yuha, na pindi ulipoferi mwenendo wake au na pindi ilipoferi jitihada yake. Adat ila a'la al-aswa, karudi juu ya ile fimbo. Walabithat burhatan, na akakaa kitambo kidogo cha muda, min ghairi an tataharraka, pasi na kutikisika. Kaannaha, kana kwamba yeye tufakiru, anafikiria, fi tadbiri hilatin, katika kupanga mbinu, tukhalisuha, atakayojinusuru, Min sijiniha, kutoka katika jela lake. Wa akhiran, na mwishoni, akhrajat, ametoa, min jawfiha, tumboni kwake, khaytan, uzi, tawilan, mrefu. Alsaqat, amenasisha, ahada tarfaihi, moja kati ya ncha zake mbili, bi'ala al'asa, juu ya ile fimbo. Wa arsalat athani, na akauachilia uzi mmoja. Wa arsalat athani, na akauachilia uzi wa pili, yatiru fil hawa, unaruka hewani. Wa hiya, na yeye, tarkubu, anangojelezea, ma yafalu Allahu bihi, kile ambacho atakachomfanyia Allah yeye. Ila an waqaa, mpaka ikatua au mpaka ukatua ule uzi, ala shajaratin saghiratin, juu ya mti mdogo, ala hafati albirka, juu ya pembezoni mwa ile birika, au pembezoni, ala hafati albirka, juu ya pembezoni mwa ile birika au ile karo. Walasiqa biha, na ikanasia hapo katika huo mti. Fa'abaratil qantara, amevuka daraja. Abara kusema abara shari, abara amevuka. Kwa fa'abaratil qantara, amevuka daraja. Alqantara ni aljisru, daraja. Allati, ambalo sanaatiha, lilolitengeneza. Wa wasalat ila albarri, na akafika nchi kavu, salimatan masrura, hali ya kuwa ni salama mwenye furaha. Walamma shahada arrajulu dhalika, na pindi aliposhuhudilia mtu jambo hilo, aiqana, ameyakinisha, anna Allah, hakika Allah, lam yakhluq hayawanan, ajamuumba mnyama, mahma kana saghiran, vovote itakavyokuwa mdogo. Mahma kan, kusema mahma kan, yani ndio kusema yani vovote itakavyokuwa. Sema mahma kan, yani vovote itakavyokuwa. Kwa mahma kana saghiran, yani vovote itakavyokuwa mdogo, min ghairi an yaj'ala fihi, pasi na kujalia ndani yake, ma yastati'u bihi, kile ambacho atakachoweza kwacho, an yudabbira umura binafsihi, an yudabbira umurahu binafsihi, kujipangilia mambo yake mwenyewe. Kwa kila mmoja, kila mdudu mmoja anaweza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kudra yake, sisimizi, nzi wa ghairuhuma. Na insha Allah ta'ala tutaishi hapa, tutakuja kuanzia darsa nambari 30, alma. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.